Kila ifikapo Machi 8 ya mwaka, wanawake wamekuwa wakisherehekea siku ya wanawake duniani, siku ambayo huongeza chachu katika harakati za mapambano ya usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii. Siku ambayo kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka 1911.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, walala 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 kina mama, yelele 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 wanawake.
Anastella Atanasi ni mama wa familia ya mtoto mmoja ambaye alitengana na mumewe miaka kadhaa iliyopita na hatimaye jukumu la kuhudumia familia likawa mikononi mwake.
Kuna changamoto ambazo nilikuwa napitia kupitia maisha yangu ya awali. Nilikuwa nimeolewa, nikawa nimeachana na mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja. Baadaye nikaona si vyema nikae tu na mtoto ananitegemea. Ikabidi nijishughulishe, nikawa nabeba beseni langu naweka samaki, napata wadau wananiungisha biashara yangu.
Hapa analazimika kuuvaa ujasiri kama mama kwa kuanza kujishughulisha kwa kufanya biashara ya kuuza samaki, mradi tu kujikwamua kiuchumi.
Na mpaka sasa hivi nimenufaika na hii biashara, nimebahatika kujenga, mtoto wangu anasoma na shule ya private. Mpaka sasa hivi yupo form 4, namshukuru Mungu kwa yale anayonitendea pia.
Ujasiri wa kuanza kutembeza samaki aliupata mara tu baada ya kukimbiwa na mumewe, na ndicho anacho washauri wanawake nchini kujenga utamaduni wa kutokukata tamaa.
Kwa kweli wito nao mkubwa sana. Na waomba wadada wenzangu, wanawake wenzangu, jishughulisheni. Kujishughulisha ni kuzuri. Kwanza unakuwa huru, unakuwa na amani. Pili, unakuwa unajiamini, unafanya kitu kulingana na mazingira, hautaona aibu. Ukishazoea kujishughulisha utakuwa na malengo ya baadaye.
Ni nani kama mama? Jamani nauliza, walimwengu naomba nidhihirisheni.
Kupitia Anastella, wanawake wengi nchini wanaweza kubadilika na kufanya maamuzi sahihi ya kujituma kwa bidii pasipomtegemea baba pekee ambaye muda wowote inaelezwa kuwa anaweza kuitelekeza familia. Remi Yasinti, TBC, Morogoro.